Hatimaye Wolper ameamua kukubali msamaha wa mume wake, kama ambavyo nilikujuza katika story iliyopita kwamba mume wa Wolper aliposti kuomba radhi kwa kile ambacho kimetokea. Sasa Wolper amekuja kuthibitisha kwamba tofauti zao wameziweka pembeni na wameamua kurudi kuishi kama mke na mume ili waweze kulea familia yao ya watoto wawili. Posti ambayo imepata komenti nyingi sana katika Instagram page ya Wolper, watu wengi wakifurahishwa na kile ambacho amekifanya Wolper pamoja na mume wake Mr. Rich Mitindo, na baadhi ya watu pia wakiwaambia ifike hatua sasa, kama mmeamua kuwa mke na mume, muishi kama ndoa, muache hizi mambo za ndoa za mitandaoni, kwa sababu kuwa mnakosana kidogo mmeshakuja kukimbilia mtandaoni, oh mimi nataka talaka. Mmekosana kidogo, ile haipendezi na haileti picha nzuri, kwa sababu mna watoto, leo kesho watakuwa wanaona hichi ambacho mmekiandika. Kupitia Instagram page ya Wolper alishare video ambayo inaonyesha wakifurahi, wakikata keki, na kwa mara nyingine ni kama amevishwa pete, yani ni kama inaonekana ile pete alikuwa ameshaitupa. Kwa hiyo Rich Mitindo ameweza kumvisha pete kwa mara nyingine tena, na akawa ameposti kupitia Instagram page yake video ile wakiwa yeye Rich Mitindo pamoja na watoto wao wawili, na kuambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: najua mambo mengi yanatokea au yametokea, lakini kubwa ni kwamba wewe ni baba wa wanangu na wanangu wanakuangalia kama shujaa wao. Maisha lazima yaendelee, mume wangu. Nisamehe pale nilipokuwa nakosea na kufanya maamuzi kwa hasira, lakini pia nimekusamehe kwa kila kitu. Najua moyo wako na ninajua bondi yetu ni ya kipekee. Jinsi tunavyoelewana ndiyo jambo la muhimu kwangu. Nashukuru kwa kuwa wewe ni mume wangu, na ninaamini Mungu alikuwa na sababu zake alipopanga mimi na wewe tuwe mwili mmoja. Niseme wazi, nimekusamehe Baba P kwa yale yote yaliyopita, na pia Mungu asituache, maana Mungu kwetu ni kila kitu, bila yeye hatutaweza. Akaweka na ile mikono ya kushukuru pale chini, akaweka hashtag ya kwamba kisirani cha Mchaga, jana nimevalishwa pete tena upya baada ya mwaka na nusu, kwamba yale yote yaliyotokea alikuwa na kisirani baada ya stori nyingi kuendelea katika mitandao, lakini baada ya kusameheana mume wake ameamua tena kumvisha pete kwa mara nyingine. Sasa watu wakawa wanauliza, Jackie, je, ile pete ya ndoa uliitupa? Sababu kama unavisha tena pete kwa mara nyingine, na maana ile pete uliivua wakati ambao ulikuwa unapambana kudai talaka. Ilikuwa ni Januari 5 ambapo Jackie kupitia Instagram page yake aliweza kutoa tamko kwamba rasmi ameachana na Rich Mitindo na anatarajia kupata talaka. Maneno yakawa mengi, akasema kuanzia muda huo asihusishwe na chochote ambacho kinamhusu Rich Mitindo. Story ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao kwamba amempa mwanamke mwingine ujauzito sijui nini, hizo wasiweze kumhusisha nazo tena, kwa sababu kuanzia muda huo ambao aliandika alidai Rich si mwenzake tena, bali ni mzazi mwenzake. Kwa hiyo maneno yakawa mengi ambayo alikuwa anaendelea kuongeleka katika mitandao, lakini kubwa zaidi la kutazama kwa sasa ni namna ambavyo wameamua kusameheana. Wawili hawa wameamua kuweka tofauti zao pembeni na kuweza kuonyesha kwamba kwa sasa ndoa yao imerudi na wako pamoja. Komenti zimekuwa nyingi sana, watu mbalimbali wamekuwa wakiwapongeza kwa hichi ambacho wamekifanya. Moja kati ya komenti ambayo niliiona, kuna huyu alikomenti akaandika kwamba hivi ndivyo inavyotakiwa. Kuna wadada mastaa walifurahia kuachana kwenu tena kwenye komenti, na komenti zao tusizione leo humu. Akiandika hivyo kwamba kuna baadhi ya mastaa walifurahia walipoachana kwa sababu wengine walikuwa wanamwambia kaa tu leo watoto wako, unajua zile. Sasa kuna mwingine huyu alikomenti akaandika kwamba ulitaka huruma za watu, unataka kuondoka kwa mumeo halafu uje kuwa mchepuko wa mtu. Tulia, lea watoto, umri umeshakwenda, hakuna ndoa huku nje. Yaani huyu ni kama somo fulani hivi amekaa kaamua hapana. Wewe kuleta lile jambo kwenye mitandao ulikuwa unahitaji huruma za watu, uone watu watakuhurumia. Jamani Jackie pole. Ah, ni wanaume sio watu. Wanaume sijui ni unajua zile comments za vile. Na akamwambia kwamba ulitaka kuondoka kwa mumeo uje ukawe mchepuko wa mume wa mtu, kwa sababu mwisho wa siku unatoka kwa mume wako, huku nje kila mtu ana mume wake sasa hivi, kila mtu unayemuona ana mke wake, unaenda kuwa mchepuko. Yaani umetoka kwa mume wako unaenda kuwa mchepuko wa mume wa mtu. Na akamwambia umri wako ushaenda, tulia tu leo watoto wako, huku nje hakuna ndoa tena. Huyu dada anaitwa Suzy Baltazali, ni mtangazaji wa Clouds. Kwa kweli da komenti yake ilipata reply nyingi sana. Esma Platnumz alimwambia kwamba nimependa mlee watoto jamani, lakini pia niliona comment ya Kajala, yeye aliweka makopa tu. Comment ya Nandy alisema yes, Hii yote ni namna ya kufurahia kile ambacho kimeonekana pale. Rich Mitindo aliandika kwamba asante mke wangu kwa kukubali my apology. Wewe kuwa katika maisha yangu ni baraka kubwa sana kwangu. Umenionyesha kuwa upendo wa kweli upo na ninakuahidi sitakukatisha tamaa. Ina maana kumpa mwanamke mwingine ujauzito Jackie amekubali. Pengine kama ni kweli Rich alimpa mwanamke mwingine ujauzito, ina maana Jackie amekubali, hiyo ni ajali kazini. Kwa hiyo kile alichokifanya Jackie, Rich amesema Jackie ni mwanamke na nusu, anampenda na anashukuru kwa kukubali msamaha wake. Kwa hiyo kumbe Rich ameomba msamaha na amelithibitisha hili katika comment. Elizabeth Michael Lulu alisema shetani ameshindwa, lakini pia niliona comment Aunt Ezekiel alisema sasa je, my lovely family. Na niliona pia interview ya auntie alisema hivi, kwa akili zenu kabisa mnadhani Jackie na Rich Mitindo watakuja kuachana kweli? Ni ngumu. Wale ni familia, hawatoachana. Kwanza wanaachana wanaenda wapi? Umri umeenda, wana watoto wawili. Alijisemea Mwijaku, maji ya jioni. Leo hii wanaachana, kila mmoja anaendelea na maisha yake, watoto wanaanza kutaabika, baba sijui anaishi China au hata kama akiishi Dar es Salaam anakuwa na maisha yake. Kwa hiyo hatujui ni kitu gani ambacho kilimpelekea Jackie akatikisa kiberiti. Kweli kimetikisika, hatimaye Rich ameomba radhi na maisha yanaendelea. Moja kati ya story ambayo watu wengi wameifurahia ni kuona wamerudiana. Sijajua kwa upande wako, lakini baadhi ya comments pia ambazo nimeziona katika story iliyopita, wengi wamefurahi kuona wamerudiana. Hata hapa Bora Media naona comments zenu, jamani, Bora hongera bwana Jackie, afadhali. Mtazamo wako ni upi katika hili? Acha comment yako sehemu ya comments. Mimi naitwa Fatma, bye bye.